Msomaji wako leo hii ni mimi Salma Hafidh, na kwanza ni habari za ndani. Tuanze taarifa yetu ya habari kwa habari njema, ambapo tunaarifiwa kuwa taasisi ya Umoja Wetu iliyoasisiwa hivi karibuni na wanadiaspora wa Tanzania waishio Uingereza kwa malengo ya kuondoa usumbufu kwa Watanzania wanapokutwa na msiba nchini humo. Taarifa kamili inasomwa studioni na Jane Mbeyu.
Wiki hii tumeshuhudia na kusikia habari njema za kuanzishwa kwa jumuiya yetu iliyoanzishwa na Watanzania wa diaspora hapa nchini Uingereza, hali ambayo imeibua hisia za matumaini na faraja kwa watu binafsi na familia. Kwa mujibu wa taarifa kutoka katika uongozi wa jumuiya hiyo, kuanzia sasa mwanajumuiya yeyote atakayefikwa na mauti au kupoteza mwanafamilia ataweza kusaidiwa gharama za mazishi na itikadi, hata kusafirisha mwili wa marehemu kwenda Tanzania kwa mazishi, huduma ambayo hapo kabla ilikuwa si rahisi kupatikana. Akizungumza na Swahili Voice mwishoni mwa wiki hii, mmoja wa waasisi na kiongozi mwandamizi wa jumuiya hiyo, Bwana Iskanda Hamdun, alisema.
Taasisi yetu imeanzishiwa Uingereza. Makao makuu hasa tuyaite ni Uingereza kwa sababu ni Uingereza yote sisi tupo tunahusika. Na imeanzishwa rasmi tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2024. Uchaguzi wetu wa kwanza wa kutafuta viongozi watakaotupeleka mbele utafanyika tarehe 31 mwezi wa 8. Kwa mwisho wa mwezi huu tutafanya uchaguzi wa kuchagua viongozi wetu ambao watakuwa na sasa ni permanent viongozi wa kutupeleka mbele.
Pamoja na hayo, tulimuuliza hasa nini lengo na madhumuni ya jumuiya hiyo, ambapo alisema.
Mungu atusaidie sana. Malengo makubwa kabisa ni kuhakikisha Mtanzania anahifadhiwa kwa haraka zaidi bila kustua familia, bila kushock familia na bila kuhangaisha familia iliyobaki, kwa sababu tayari familia ina shock ya kupotezewa na ndugu zao na ndugu yao. Kwa hiyo tumpumzishe aliyepumzika, tuliyempumzishe aliyeitwa na Mwenyezi Mungu kwa amani bila kuaffect familia. Watanzania tumeishi kijamii kwa pamoja miaka mingi. Kwa hiyo kumpumzisha ndugu yetu aliyepumzika, ambao sisi wote ndio safari yetu, ndio hasa dhumuni la hii taasisi, kwamba tumpumzishe ndugu yetu kwa amani kabisa.
Sambamba na hayo, pia tulitaka kufahamu jumuiya hiyo hasa ni kwa ajili ya nani, upi utaratibu wa kujiunga na gharama za kujiunga ni zipi, ambapo Bwana Iskanda alifafanua kwa kusema.
Hii jumuiya ni ya Watanzania wote. Hakuna dini, hakuna ukabila, wala hakuna kumbagua yoyote ambaye ana nasaba tu ya Tanzania. Kwa hiyo ni Mtanzania na familia yake. Wewe inshallah umeoa Russia, wewe ni Mtanzania na watoto wako na mama yao Mrussia au baba yao Mrussia, wewe bado una nasaba ya Tanzania. Hii yote ni kwa ajili ya Watanzania wote. Umoja wetu ni wa kuweka sana kwamba aliyepatwa na msiba au aliyefariki mwenyewe apumzishwe kwa amani bila kuwa na stress. Hakuna gharama hata moja. Hakuna gharama ya mwezi, hakuna gharama za kujiunga, wala hakuna gharama ya mwaka. Ni bure. Wewe tu jiweke kwenye grupu letu pamoja kwamba you are part of us. Panapotokea matatizo katika mmoja wetu, basi sisi wote tunaamka kumsaidia aliyepata matatizo. Basi taratibu za kujiunga, tumetengeneza website ambayo inaitwa www.umojawetu.com. Ukiingia tu pale ndani kuna register au login kama tayari ni member. Ukitaka kuregister pale utaweka familia yako, utaweka jina lako, utaweka wapi unaishi. Hatutaki adresi ya nyumbani, tunataka eneo tu unaloishi, ili panapotokea kilio tuweze kuja kilioni.
Bila shaka kuanzishwa kwa jumuiya hii ya Umoja Wetu kutaleta unafuu wa shida lukuki wanazokabiliana nazo wanadiaspora ya Tanzania waishio hapa Uingereza.